Taarifa fupi ya kikundi cha TIPE kinachojishughulisha na usafirishaji abiria kwa kutumia pikipiki za magurudumu mawili bodaboda kata ya Bagara kwa kamati ya siasa wilaya ya Babati tarehe 24 mwezi wa 8 mwaka 2023. Utangulizi. Kikundi cha TIPE ni miongoni mwa vikundi vya vijana vilivyonufaika na mkopo wa asilimia 10 kwa upande wa vijana kwa mwaka 2023, ambapo kikundi chetu ilikopeshwa mkopo kiasi cha shilingi milioni 13,132,500. Kikundi kina jumla ya wanachama watano na kiliweza kununua pikipiki tano ambazo zimetumika mpaka sasa katika kuendeleza mradi wetu wa usafirishaji. 2. Mafanikio. Kikundi kimepatiwa elimu mbalimbali ikiwemo elimu ya usalama barabarani, elimu ya usafirishaji, elimu ya ujasiriamali, kilimo bora na ufugaji wa kibiashara. Kikundi kinaendelea na mradi wake wa usafirishaji na mpaka sasa kikundi kimeweza kurejesha jumla ya shilingi milioni 3,220,000 kutoka katika fedha ya mkopo wa asilimia kutoka katika fedha za mkopo sawa na asilimia 24.5. Wanufaika wamefanikiwa kuboresha makazi yao na kuwa na uhakika wa kuweza kuhudumia familia zao, kulipa ada na mahitaji mengine ya shule. Mradi umesaidia kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana. 3. Changamoto. Kupambana na bei za mafuta, kupanda kwa bei za mafuta kunapelekea kuongezeka kwa gharama za uendeshaji wa mradi wetu. 2. Wizi wa pikipiki katika jamii inayotuzunguka inapelekea kutofanya shughuli zetu kwa uhuru zaidi. 4. Utatuzi wa changamoto. Kuendelea kuchukua tahadhari katika uendeshaji wa mradi wetu ikiwa ni pamoja na kuwa makini katika maeneo tunayoegesha pikipiki zetu wakati wa usafirishaji wa abiria na sehemu za kulaza pikipiki zetu. 5. Shukrani. Tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuweka mazingira wezeshi kwa vijana kuweza kupata mikopo yenye masharti nafuu na kuweza kujikwamua kiuchumi.
Makini katika uendeshaji katika bodaboda hizi, kwa sababu tunapata malalamiko mengi, vijana wa bodaboda mnaendesha bodaboda pasipokuwa na utaratibu mzuri. Kwa hiyo msiingie katika mambo kama hayo, kwa sababu tuna watoto wadogo ambao tunawategemea taifa la kesho. Kwa hiyo na ninyi mjione kwamba na ninyi bado ni watoto. Kwa hiyo mnapoendesha, endesheni kwa utaratibu mzuri, lakini pia mzingatie mambo ya barabarani kama vile mnavyoambiwa kuvaa helmet ni kwa faida yenu ninyi, kwa sababu unaweza ukafika wakati mkopo huu hujaumaliza ukapoteza maisha kabla ya wakati. Kwa hiyo pia niweze kuwaomba kwamba mzingatie hilo katika uendeshaji wa bodaboda. Asante.
Mwe makini barabarani. Unajua bodaboda wengi wanakuwaga wamelewa. Mnakuwa mnatumia kilevi na wakati huo mnaendesha. Mi juzi mwenyewe nimepitiwa na bodaboda. Yaani mimi niko nang'ang'ana na site yangu, lakini bodaboda ananifuata mpaka akanifuata kwenye site yangu. Na hatima yake tu Mungu ni mwema, alipita na side mirror akaigonga akaenda akaanguka kule mbele. Lakini Mungu alivyo mwaminifu, yule bodaboda hakufa, lakini aliumia. Lakini gari yangu pia ilishapata nini? Matatizo. Kwa hiyo msio mnaendesha hivi vyombo mkiwa mna nini? Mkiwa mna kilevi kwenye kichwa. Kwa sababu kumbuka kwamba unapoendesha bodaboda bodi ni wewe. Yaani bodi ni mwili wako wewe. Kwa hiyo yani ajali inakuwa ni ya hatari zaidi na ni kifo, sio hatari tu, ni kifo. Na familia zinawategemea nyinyi ni vijana wadogo. Kwa hiyo endesheni bodaboda mkiwa katika hali ya utulivu na mkiangalia kabisa kwamba barabarani kuna watu wenye mawazo, kuna hivi, kuna mambo mengi. Kwa hiyo zingatieni hizo wadogo zangu ili mambo yaende vizuri. Mnatuumiza barabarani. Asante mwenyekiti.
Kipekee niendelee kuipongeza halmashauri kwa kuendelea kusapoti vijana kwa sababu ndio nguvu kazi ya taifa lolote duniani. Lakini ni wajibu wetu sisi sasa ambao tumekabidhiwa hizi pikipiki tuweze kuzitumia vizuri ili hali tuweze kurejesha mkopo ambao tumeupata, ili tuweze kuwasaidia na wengine ambao na wao wanatamani Pata hizi pikipiki. Kwa hiyo kikubwa tujenge uaminifu ili hizi pikipiki ziweze kutusaidia sisi ambao tumepewa pamoja na vijana na familia zetu, lakini tujue ya kwamba tunapofanya marejesho haya tunaenda kusaidia na vijana wengine nao waweze kupata mikopo pia. Lakini lingine niombe vijana wa bodaboda, kwa sababu si wote ambao huwa wana nia mbaya katika kazi, kwa sababu hii ni kazi kama kazi zingine, lakini tujiepushe na ubebaji wa vitu ambavyo ni haramu au kujishughulisha na biashara ambazo ni haramu. Ninyi muwe kioo kwa jamii, ili hali basi hata na wengine wanapohitaji pikipiki waweze kupewa, isionekane kwamba mradi wa pikipiki huu unatumika vibaya katika kufanya biashara ambazo ni za haramu. Hivyo tujitahidi, ni imani yangu kwamba zitatusaidia, tutarejesha fedha na zitaendelea kuwa mali zetu na zitasaidia jamii kama ambavyo mmekusudia kwenye mioyo yenu. Asante.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo kama matatu. Moja ni wapiga kura wako wametoa changamoto ya upandaji wa bei ya mafuta. Ni kweli nishati ya mafuta imekuwa inapanda bei kote duniani, na ukiangalia kwa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi ambayo bei ya mafuta iko chini ni Tanzania. Kwa hiyo rais wetu amefanya kila aina ya jambo linalowezekana kuhakikisha bei ya mafuta inapanda, lakini inapanda ikiwa himilivu. Na kama unafahamu mwenyekiti, kila mwezi serikali inatoa ruzuku. Rais Samia anatoa ruzuku kwenye bei ya mafuta. Kama asingetoa hiyo ruzuku, bei ya mafuta ingekuwa mbaya sana. Sisi tuko jirani na tuko karibu na nchi jirani, Kenya wapi ulizeni. Ukiangalia bei ya mafuta kule wametuzidi shilingi 300 mia ngapi kwenda mbele. Kwa hiyo jamani, rais amefanya ya kwake, tumpongeze na tumtie moyo, na naamini bado anafikiria mambo mazuri ambayo yatakuja baadaye kwa ajili ya kuendelea kuishusha bei ya mafuta. Bei ya mafuta inapanda sana duniani. Kwa hiyo ndugu zangu wasafirishaji, tambueni hilo, tumshukuru mama hapa alipotufikisha. Kila mwezi kuna hela anatoa kwa ajili ya kupunguza makali ya bei ya mafuta. La pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, wamezungumzia ishu ya usalama. Ni kweli kuna changamoto, unajua kazi zao wanafanya usiku na mchana, lakini wanafanya kazi nzuri hawa, wana umoja wao ambao kwa kweli wanasaidia sana jeshi la polisi, na mara nyingi vyombo vingi vikipotea huwa vinapatikana. Hata wiki iliyopita kuna chombo kilipotea, lakini kilipatikana. Lakini serikali na mtandao mzuri na wao kuhakikisha tunafanya ufuatiliaji wa kutosha, lakini na wao wana jukumu lao ambalo tunazungumza nao kwenye vikao, na hapa kwa sababu niko nao niseme, fanya kazi kwenye maeneo salama, fanya kazi kwa muda rafiki. Abiria unayemshuku usimpeleke anakotaka umpeleke kwa sababu ya usalama wako, kwa sababu kuna usalama wako wewe mwenyewe kwanza ambao sisi tunauhitaji sana, lakini pia kuna usalama wa chombo chako ambacho unakipenda sana, na lengo letu kinatakiwa kiwe chako ili kiendelee kukusaidia kutatua changamoto za maisha. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu wilaya yako ina watu wanajua kutengeneza maneno, ni kwamba tunafahamu kwamba serikali imesimamisha zoezi la utoaji mikopo la 442 na sisi tumesimamisha mikopo hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni ya mwaka huu wa fedha kabla ya katazo. Kwa hiyo katazo lipo tangu Mheshimiwa Waziri Mkuu amelitangaza bungeni na mikopo hiyo imesimama. Mikopo hii ni ya mwanzo wa mwaka wa fedha wakati bado katazo halijatoka, na maelekezo ya kwamba hela ziendelee kutengwa. Umesikia Mheshimiwa Mwenyekiti? Tuna maelekezo kwamba mikopo isimame wakati serikali inatuletea utaratibu mzuri, lakini hela ziendelee kutengwa, na kuthibitishia kwamba hela zinaendelea kutengwa kwenye akaunti na ninazifuatilia na zoezi limesimama. Bado tunashukuru serikali, tunasubiri serikali tuletee mwongozo mpya. Kwa hiyo nasisitiza kwamba nimekuleta uone utekelezaji wa ilani kwa maana ya huko tulikoanzia kuanzia mwezi wa 7 mwaka jana, lakini na marejesho namna ambavyo wapiga kura wako Mheshimiwa Mwenyekiti wanatena. Kwa tathmini tunayoifanya, kundi hili ni miongoni mwa kundi lisilosumbua kwenye marejesho. Wako watu mpaka tutafutane mara.
Rais wetu anafanya kazi kubwa sana. Sisi kama Watanzania wa eneo letu la Babati hii na kama vijana tunatakiwa kutambua hili, na kwa kweli tunatakiwa sio kutambua tu na kusema mambo mazuri. Ukisikia mtu anamsema vibaya mzazi wake, maana rais ni mzazi wa Watanzania wote, na ndio maana anahangaika. Unavyoona hapa bodaboda zinatolewa Lakini na kwingine kote nchini barabara zinatengenezwa, lakini na kwingine kote nchini. Sema sasa sisi tunashikamana kuhakikisha kwamba tukipata mkopo huu utatuwezesha kwenye familia, kwenye jamii, lakini tutasonga mbele. Niwashukuru sana, asanteni sana, niwatakie kila la heri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iendelee ndani ya umma na nje ya umma, lakini kwa kuzingatia usalama wa barabarani.
Kazi iendelee.
Asanteni sana.